Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunayo furaha kubwa kupata dhaifu al-kiram Habib Ali Haji Musawa, mwanachuoni mkubwa lakini ni sharifu, sahibu karama, kunyanyulia mikono akikuombea basi Mola anakubali. Katika ashabu yamin wa Habib Umar ibn Hafidh kule Yaman, wanachuoni wa karne hizi anaotegemewa ulimwenguni. Kwa hiyo nimepata bahati, nimempokea asubuhi, tuko naye nyumbani na anaelekea Mwanza ili arudi Yaman. Kwa hiyo hakika tuna furaha kubwa kwa kutembelewa na mwanachuoni mkubwa kama huyu. Tunao vijana hapa wenyewe wanajua Kiarabu, alhamdulillah, wamesoma vizuri. Naye Sheikh Abdul Aziz ustadhi wetu atafafanua kwa uchache khutba iliyozungumzwa na mgeni wetu. Naam, sisi tunatoa maelekezo kwa sababu vijana wako washasoma. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwanzo ni kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, baraka ziada na rahma ziende kwa kiongozi wetu, kipenzi wetu na kipenzi wa Mola subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa jukumu zito hili na mwalimu zetu, labda kwa husnu dhanni kwao kwangu mimi, Mungu Mola subhanahu wa ta'ala aniwafikie kwa zile dakika chache kueleza yale ambayo kwamba yalikuwa yakizungumzwa hapa na Alhabib ndugu yetu, shekhe yetu, mlezi wetu kutoka katika mji wa Yaman. Naweza nikayagawa maneno aliyozungumza kwa vile mukhtasar katika makundi, katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ametuhimiza na at-tawbatu ila Allah subhanahu wa ta'ala, yani kutubu, kurejea kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Na ndipo pale nikaona nikasikia aya miongoni mwa aya ambazo kwamba alizozinukuu, nikawa nimeziangalia hapa, nikakuta katika sura Tahrim aya ya 8 alisoma, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina ma'ahu, mpaka mwisho wa aya, kwamba enyi mlioamini, rejeeni kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Na kurejea kwa Mola subhanahu wa ta'ala kwa ufupi ni nini? Maana yake ni kukubali kwamba ya Rabbi, sasa mimi nimekoma yale yote ambayo kwamba nilikuwa nikifanya pengine kwa kughafilika au kwa jaraha tu jasiri, basi Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe na sirejei tena. Kwa sehemu ya mwanzo katika kuigawa hotuba ya sheikh wetu, naweza nikasema alikuwa akituhimiza kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni fursa muhimu katika fursa ambayo mja ana nafasi kubwa ya kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama si mwezi huu wa Ramadhani. Lakini sehemu ya pili ya khutba ya shekhe ilikuwa ni akatuelezea baadhi ya shuruti za sisi kukubaliwa hizo tauba. Shuruti akatueleza pengine mimi au wewe ukawa jamaa, kuna jamaa ambayo kwamba pengine tuna mambo ambayo kwamba tumefanyiana na ikawa sisi ndiyo chanzo cha kukata mahusiano au kufanya dhulma fulani au basi tujitahidi kurejesha yale ambayo kwamba si haki zetu sisi tuzirejeshe, kwa sababu toba ili iweze kukubaliwa basi inabidi ukubaliane na yale ambayo kwamba Tumeelezwa na ulama wetu, na wao yastambituna min alkitabi wa sunna, wanatoa ahkamu hizo na sheria hizo na shuruti hizo kutoka katika Qur'ani na katika Sunna. Kwa hiyo moja katika jambo aliloligusia ni raddu madhlama, ni kurejesha yale ambayo kwamba si haki zetu sisi, basi turejeshe wenyewe. Lakini sehemu ya tatu na sehemu ya mwisho akatuhimiza sasa kujikita na kujipamba na mazuri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba kwa hakika ndani yake imeshushwa Qur'ani. Ikiwa mwezi umesharifishwa kwa kuteremshwa kitabu kitukufu kama hiki, basi bila shaka utukufu wake ni utukufu mkubwa sana. Kwa hiyo akatuhimiza zaidi na zaidi na zaidi, kwanza kusoma hicho kitabu chenyewe cha Qur'ani, lakini pia na kujipamba na yale mazuri na mema ambayo kwamba ni bora kwa Muislamu kwake akajipamba nayo, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili iwe salama na saada katika maisha yake ya dunia na apate janna ambayo kwamba ndiyo matlaba na marama na makusudio muhimu ambayo kwamba Muislamu ambaye kwamba anajua kwamba yeye maisha yake hapa duniani ni maisha mafupi na yatakuja kumalizika sekunde tu. Hakuna anachokusudia zaidi ya hiyo pepo, na pepo haipatikani ila awalan kwa tauba, kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, sote ni wakosefu. Mbili, tauba haikamiliki ila kwa kutekeleza zile shughuli zake. Tatu, basi kujipamba na yale mazuri ambayo kwamba yanapaswa Muislamu akajipamba nayo ili kupata saada katika maisha ya dunia na kesho akhera. Nadhani Sheikh niishie hapo pale ambapo tumeteleza, na kwa hakika sisi ni wenye kuteleza zaidi, kwa sababu jukumu tulilopewa ni zito na hotuba iliyotolewa ni ya mwanachuoni mzito, mwanachuoni mkubwa, aliyozungumza ni mambo mazito, lakini kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuwafikia basi tuyazungumze haya, ikiwa ni tarjama ya machache katika mengi yaliyozungumzwa. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nadhani ustadhi ametuelezea khutba ya shekhe wetu ilivyokuwa ikielezea kwa mukhtasar, kwa kuwa shekhe ametoka safari na hajapumzika ya kutosha, kaona walau tafsiriwe kwa mukhtasar, lakini zaidi pale katika darasa letu la kusoma tarehe ya salaf na saleh tutakuwa naye ataendesha darsa, na pale tutastafidi zaidi na tutafanya tarjama ya kisa kama hivyo vinavyoendelea pale. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki na abarikie shekhe wetu na nyinyi kwa kusikiliza na kusubiri na kuvumilia. Inshallah zaidi tukutane pale Masjidi Mabruk. Inshallah shekhe atatufundisha mambo mengi inshallah. Barakallahu fikum.
Basi inshallah sisi ambao tumebahatika kubaki hapa tupate baraka ya dua kama alivyosema Sheikh Abubakar, pamoja kwa mwanachuoni lakini ni sharifu. Kwa hiyo tumepata bahati kubwa, tutulie ili tupate dua kutoka kwa mzee wetu. Kwa tutasoma klasi tatu na Alam Nashrah moja, kisha tutakabidhi maji atuombee dua. Kwa tukae vizuri, tunaendelea tuelekee mbele kibla ili tupate dua, na kila mmoja atulie kabisa, asiwe na mawazo mengine. Bismillah.